Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro, Lengai Ole Sabaya, ameagiza polisi kumkamata na kumhoji mwenyekiti wa kijiji cha Chemka Iddi Jacobo kwa tuhuma za kuwaweka ndugu zake kukusanya ushuru katika kivutio cha utalii cha Chemka Hot Spring kilichopo katika wilaya hiyo. Sabaya ametoa agizo hilo alipokuwa katika mkutano wa kusikiliza kero za wananchi wa kijiji hicho uliofanyika katika shule ya msingi Chemka na kuhudhuriwa na wanakijiji wa eneo hilo, vyombo vya ulinzi na usalama na maofisa wa taasisi ya kuzuia na kupambana rushwa TAKUKURU wilaya ya Hai.
Mwenyekiti, ninazo taarifa kwamba umewaweka ndugu zako na watu wa karibu wote kwenye wanaoenda kukusanya mapato. Umeweka dada zako, umeweka wengine watu wako wa karibu, hawa wakina nani hawa, kazi yao wakusanya mapato kwa niaba ya serikali. Kile chanzo hakipo kwa ajili yako wewe, kipo kwa ajili ya kuwanufaisha hawa watu wote wote kabisa hawa na wengine ambao hawapo.
Baada ya kutoa amri ya kukamatwa na kuhojiwa kwa mwenyekiti huyo, Sabaya ametoa utaratibu maalum utakaotumika kukusanya mapato katika kivutio hicho.
Nayo ni maelekezo kuanzia sasa, na kama nilivyoelekeza kwamba hizi ni pesa za wananchi, pesa zote zitakazokusanywa tunaweka utaratibu unaoeleweka. Mtendaji wa kijiji, wewe ni mgeni sio? Utashirikiana na mtu mmoja kutoka kwenye watu wawili kutoka kwenye ofisi, kutoka kwenye vyombo vya ulinzi na usalama, na mtu mmoja wa mahesabu kutoka kwa mkurugenzi. Ninyi watu wa fedha, pesa zote zinazokusanywa zote kuanzia leo, kwanza ziingie kwenye ofisi ya kijiji, akaunti ya ofisi ya kijiji, ziingie kwa stakabadhi, na tunajipa siku 30 tupime ni kiasi gani tunakusanywa, zisiguswe. Baada ya siku 30 tutarudi hapa kuona tumekusanya shilingi ngapi.
Awali katika mkutano huo, wananchi wametoa kero zao, ambapo wameeleza changamoto zilizopo katika kijiji hicho, ikiwa ni pamoja na kukosekana kwa maji safi na salama, migogoro ya ardhi na kutopewa taarifa sahihi ya mapato na matumizi ya kijiji chao.
Kero yangu mkuu wa wilaya, hizo za nyuma wameongea wenzangu, mimi naongea kero ya maji ya Losakia. Tumeonjeshwa maji ya Losakia, mabomba yametanuka mpaka mwisho wa kijiji. Tumekunywa maji sehemu ndogo tu, mpaka sasa hivi maji yamefungwa, hatujui kinachoendelea. Kuna zaidi ya mwaka tunaomba maji ya safi, safi na salama, hatuyaoni.
Matumizi baada ya mkuu wa wilaya yule kuja akaagiza na kweli tukayasomewa. Mimi nilichokiona pale kweli sina uhakika wa Chemka kwamba inaingiza shilingi ngapi, lakini nilichokiona pale kuna kesi ambazo zinatusumbua hapa kwenye kijiji za mapori. Naona zilikuwa zinasomewa hela nyingi kweli, kwamba wajumbe wameenda kwenye kesi, wamerudi, wameenda, wamerudi. Hasa lile ndio lilikuwa kero yangu na niuma sana, ambayo nilikuwa nataka nijue kwamba ni kwa nini hizi kesi haziishi kwenye kijiji.
Pale Chemka kweli ni chanzo kikubwa sana cha utalii. Kwa sasa hivi napenda kutambulisha kuwa mkuu wa wilaya pale kuna mapato makubwa sana. Imepungua sana, itakuwa nusu ya mbuga ya Tarangire nina uhakika. Lakini data zile pale zinazotolewa kwenye mapato ni different sana. Tunaomba ifanyiwe utafiti. Haipo sawa. Lakini kuna moja kubwa ambalo tunakuomba pia ulifanyie kazi, mazingira. Pale pametemka sana. Ile chemchemu nadhani hata watoto wetu hataiona tena. Umevurugika, kina cha maji kinashuka kila siku, hamna hatua yoyote ile ambayo inachukuliwa.
Kukamatwa kwa mwenyekiti huyo kunatokana na kushindwa kutekeleza wajibu wake kulingana na sheria na taratibu za uongozi katika kuwatumikia wananchi na kutatua changamoto za wananchi katika kijiji hicho.